It is well with my soul. With my soul. It is well. It is well with my soul. With my soul.
Makofi mengi kwa Bwana. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya, haleluya. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa uaminifu wake kutukusanya tena siku ya leo. Naamini kila mmoja analo la kumtukuza, kumsifu na kumshukuru. Nilipokuwa ninajiandaa kwa ajili ya neno hili ambalo leo tunaangalia uwakili katika Agano la Kale, Mungu alinipitisha katika mambo mengi, na mojawapo ni maombi ya wanawake. Nilitafakari sana kwa habari ya maisha ya mwanamke, tafakari sana na kuona nyakati zinapita, wanawake tukiona wana maumivu katika miili yao na maumivu katika roho zao, lakini tunahitaji kukaa pamoja kama kundi la wanawake na kuomboleza kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanamke hapa ninazungumza naye, na upiga makofi, pungie Bwana mkono wako. Kuna wanawake watatu mimi waga na watafakari sana. Wa kwanza ni mama yangu mzazi, wa pili ni mke wangu, wa tatu ni binti yangu. Wanawake hao watatu waga naomba kwa mzigo sana. Sasa ikiwa mimi mwanaume naweza nikaomba kwa mzigo kwa mwanamke, je, we mwanamke? Tutaanza maombi leo.
Tunaendelea.
Mungu anaweza. Kwa hiyo nitagawa karatasi hapa, kila mmoja ataandika hitaji lake, mwanamke au yeyote na yeyote. Tatoa dakika 5, utaandika hitaji lako na tutalikusanya.
Mahusiano mahusiano yalikatika
Nilimwomba kijana wangu mmoja aniletee box, sasa sielewi naye atakuwa amelileta au vipi, sijui.
kwa uasi
Tutakusanya, tutaweka kwenye hilo box, tutaomba kwa mzigo.
na adhabu
Wiki nzima hii tutaendelea kuomba, lakini Jumamosi tukutane hapa kwenye lunch time.
yalitolewa.
Bwana asifiwe. Wanawake wote tukusanyike hapa lunch time, tumwombe Mungu, tumlilie Mungu, tuomboleze kwake kwa ajili ya mahitaji yetu.
Mwanzo 3 mstari 17 hadi 19.
Bwana Yesu asifiwe. Na katika somo letu la leo tutaangalia umuhimu, mambo muhimu ya uwakili katika Agano la Kale. Tumesoma katika Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 26.
Mifano.
Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, Nimewapa kila mche utoao mbegu
Nani?
Henoko. Mwanzo 5:21 hadi
ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha
Mwanzo
Mithali
kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai.
21 hadi 24, 21
31.
Majani yote ya miche hiyo chakula chenu.
mpaka 24.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwingine.
Kwa hiyo katika somo hili tunaona, tunajifunza kwamba huo ndio ulikuwa mwanzo wa uwakili.
Alitwaliwa bila kuzikwa.
Bwana asifiwe. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa uwakili. Na kwa kuwa ni mwanzo wa uwakili, tutaangalia mambo muhimu ya uwakili katika Agano la Kale.
Mungu
Tunaanza na Mungu mwenyewe.
Mwanzo 6:22,
Kwa kweli nitaenda very fast, very fast.
Mwanzo
Kwa sababu nataka kule mbele tubaki na robo saa.
6:22,
Taomba.
22 mpaka
La kwanza, mambo yanayomhusu Mungu. Tunaona ya kwamba hapa Mungu wetu ni muumbaji.
tena Mwanzo 7 mstari
Bwana Yesu asifiwe. Katika ile mstari wa 26 na 27, Mungu wetu ni muumbaji.
Mwanzo 6:22, alafu nakuja tena Mwanzo 7 mstari
Anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Yaani Mungu Baba,
Mwanzo 7 mstari
Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Anasema kabisa na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
mabano
Kwa hiyo Mungu anaonyesha kwamba yeye ni muasisi au ni mwanzilishi wa kazi ya uwakili.
alikuwa slash kumwamini Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa hiyo Mungu wetu ni muumbaji, ni muasisi, ni mwanzilishi wa kazi ya uwakili.
Ibrahim,
Wema wake, ukarimu wake, upendo wake unajidhihirisha hapo katika uumbaji, kwa sababu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Ibrahim,
Huo ni wema wa Mungu, ni upendo wake. Alimpenda mwanadamu hata akamuumba kwa mfano wake.
mwingine tena
Kama sio wema wake angeweza kaacha tu, kaacha.
Ibrahim,
Abrahamu, Ibrahim.
Ibrahim.
Lakini huo ni wema wake, alitukirimia wema wa ajabu, pendo wa ajabu, akatuumba kwa mfano wake.
Mwanzo 17
Huo ni upendo, ni wema wa Mungu.
mstari wa kwanza
Lakini pia yeye Mungu ni Mungu wa vyote, ni Mungu wa vyote, mali yote ni yake, ikiwa pamoja na uhai wa mtu
wa 8, Mwanzo 21
11 mstari
wa kwanza hadi wa 10 hadi
ni mali yake. Sisi tu mali yake. Tulijifunza kupitia mchungaji, alisoma ile Zaburi 24 mstari ule wa kwanza.
mabano waliishi kwa imani
aliishi kwa imani.
Kwa hiyo sisi na vitu vyote tu mali ya Bwana.
na kufikiria
Bado anadhihirisha ule upendo. Alipotuumba hajatuacha.
ahadi. Funga mabano. Yusuf.
Aliendelea kusema kwamba wewe mwanadamu ni mali yake, mali ya Mungu.
Mwanzo 30,
Kwa hiyo sisi sote uhai wetu na kila kitu tulicho nacho ni mali ya nani?
Mwanzo 39
Mali ya Bwana. Lakini pia ni mtoaji wa baraka.
mstari wa 7 hadi wa 10.
Katika ile Mwanzo 1:28 Biblia inasema, tazama nimewapa kila mche utoao nini?
12.
Mabano
Mbegu,
mwasi
ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndiyo chakula cha nani?
hiyo inasema kumwasi akiuvunja kwa kumwasi
Chakula chenu. Huyu Mungu ni mtoaji wa baraka.
mwasi
Lakini pia ukisoma katika Mwanzo 12, Biblia pia inaendelea kusema, aliposema na Ibrahimu akamwambia Ibrahimu, toka we katika nchi Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
kwa kutenda dhambi, kutenda dhambi.
Mstari wa 3, nami nitawabariki wakubarikio. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu atoaye baraka, lakini pia ni mtoa sheria, amri, hukumu na mamlaka yote ni yake. Mamlaka yote ni ya nani? Ni ya Mungu. Anatoa sheria, alitoa sheria, alitoa amri. Ukisoma katika Kutoka 20 utaona, lakini Mwanzo 2:16 na 17 Biblia inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Anatoa amri na sheria. Lakini katika Mwanzo 3 pia 17 na 19 Biblia inasema akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikasema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Taendelea mstari wa 19, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Meshaki, Shadraka na Abednego. Walitumia Meshaki, Shadraka na
Toa hukumu, toa sheria, amri.
Meshaki tisa,
Mungu wetu ni mtoa hukumu. Mamlaka yote yako chini yake, anayo yeye mwenyewe.
Si
Bwana Yesu asifiwe.
Shadraka
Kwa hiyo kwa uchache tumeona jinsi ambavyo Mungu alianzisha uwakili katika
Shadrach, Shadrach,
slash Abednego.
Agano la Kale. Naamini wakili au uwakili tumejifunza sana toka mwanzo.
Danieli 3,
Unajua wakili ni nani? Unajua na wakili anafanya kitu gani?
Danieli 3
Bwana Yesu asifiwe. Lakini twende sasa kwa yale yanayomhusu mwanadamu.
mstari wa 13
Agano la Kale linazungumzaje kwa habari ya mwanadamu?
mpaka wa 19.
Yeye uwakili wake ni wa namna gani?
Walipata
Kwanza kabisa, mwanadamu au mtu ni wakili wa Mungu. Mwanadamu ni wakili wa Mungu.
kusujudu sanamu,
kusujudu
Alipewa wajibu au alipewa jukumu. Kwa hiyo mwanadamu alipewa na amepewa majukumu.
kuabudu sanamu
Ukisoma hiyo Mwanzo 1:27 mpaka ile 31 utaona majukumu ambayo Mungu amempa mwanadamu au mtu.
na Mungu sifa
Anasema pia amempa mamlaka juu ya viumbe vyote. Jingine, amepewa jukumu la kuzaa na kuijaza nchi. Lakini pia amepewa majukumu au wajibu wa kutunza uumbaji wa Mungu. Ni kutunza uumbaji wa Mungu. Ameagiza hivyo mwanadamu kama wakili wa Mungu anawajibika kuutunza uumbaji wa Mungu,
inafuata hii.
lakini pia na kuiendeleza nchi, dunia, nchi au dunia, na kutumia kwa utukufu wa jina lake Bwana na kwa shukurani.
0
Kwa tumepewa majukumu ya kuiendeleza na kutumia kile ambacho Mungu amekiumba, amesema tuvitumie na kuviendeleza.
0
Dunia hii imeendelezwa sana na mwanadamu, imeendelezwa sana.
Bwana.
Ukitembea kote duniani utaona ili agizo la Mungu kwa mwanadamu lilifanywa kwa uhakika.
Wakili neno la uwakili,
Kiangalia nchi inapendeza, kuna vitu vimeundwa, kuna magari, kuna meli, kuna vifaa mbalimbali ambavyo Mungu wanadamu vinawasaidia.
uwakili,
Hivyo vitu vyote mwanadamu ameviumba,
uwakili ni nafasi
ameviumba kwa amri ya Mungu
katika pointi ni hapo
kwamba mtatunza uumbaji wa Mungu, mtaendeleza nchi kwa utukufu wa Mungu.
kila anza uwakili. Uwakili ni nafasi ya
Kwa hiyo Mungu alifanya kitu cha muhimu sana kwa mwanadamu. Aliacha mamlaka juu kwa mwanadamu aitunze, aitumie vitu vyake.
namba 12.
Angalia hata hapa kwenye hii fence sasa hivi hapa tulipo, hii yote ni mikono ya mwanadamu. Hii yote ni katika kutii lile agizo, ile amri, nendeni mkaongezeke, nendeni mkaitumie.
Walichaguliwa, pointi ni mbili, walichaguliwa
Kwa hiyo Mungu ametoa baraka kwa mwanadamu, ni mtu wa baraka kwa kutumia ufahamu, akili, uwezo aliotupa.
kwa uwezo wao,
Tunajua kuitumia mikono yetu,
walipokea heshima
tunapika vyakula kama vile ambavyo aliagiza, mbegu za mimea, wanyama, hicho ndio kitakuwa chakula
na kuaminiwa,
Walipokea heshima.
chenu.
Heshima nani?
na kuaminiwa
Kwa hiyo Mungu ametukirimia baraka za ajabu.
na uwezo wao.
Lakini pia mwanadamu kwa uwakili wake anatakiwa kuwabariki wengine.
Kazi tena
Kwa hiyo Mungu ametubariki ili sisi tuwe baraka.
2 7
Bwana Yesu asifiwe.
mfano Yusufu,
Ili uwe baraka. Ni bahati mbaya sana kama mwanadamu huwezi kumbariki mwenzako.
Mwanzo 33, Mwanzo 39
Mungu ametupa vipawa,
mstari wa 4 hadi
ameweka walimu, madaktari, wachungaji, wainjilisti ili wawe baraka kwa wengine.
4 mpaka 6. Maana
Tumesoma katika ile Mwanzo 12. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 12 anamwambia Ibrahimu ya kwamba nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe nani?
imeandaliwa vizuri mpaka pointi namba 2 imefika namba 3
Baraka.
baada ya
Kizota, Mungu ametuweka hapa ili tuwe baraka kwa wengine, tuwe taifa kubwa. Mungu amelikuza jina lako, nawe uwe baraka. Bwana Yesu asifiwe.
sasa kitu cha
Kwa hiyo Mungu, he was very serious, very serious. Mungu alikuwa very serious. Je, unaweza kumbariki mtu? Mungu ametupa kibali hicho. Inawezekana ukawa na ujuzi wa kupiga gitaa, wabariki watu. Una sauti nzuri ya kuimba, wabariki wenzako. Wewe ni daktari, wabariki wenzako. Ni waziri, wabariki wenzako. Tanzania, Bwana amesema nitalikuza taifa liwe kubwa Tanzania, lakini Tanzania uwe baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania iwe baraka.
Kiongozi wetu anasema this is a donor nini?
Bado kujiunga
A donor country. It's not joking. Imeandikwa. Uwe baraka. Mwalimu wa chekechea uwe baraka kwa watoto. Mama nyumbani uwe baraka. Mungu ametubariki kuwabariki wengine. Baba uwe baraka kwa mke wako na watoto. Don't torment your wife.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio uwakili wa mwanadamu katika Agano la Kale. Lakini pia mwanadamu alipaswa kuwagawia au kushirikiana au kujali maskini na wanyonge, ili kila mmoja awe na utoshelevu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo inapokuja caring, caring and sharing, caring committee. Kila mtu hapo yuko kwenye caring committee. Sema mimi nina care, mimi ninajali, mimi ninawasaidia wanyonge. Hicho ndicho Mungu alifanya mwanzo kabisa, mwanzo. Mwanzo. Tunajifunza mambo mazuri sana katika Mwanzo hii. Mungu alitamani kwamba binadamu wasaidiane. Usijali kwamba mimi nitamsaidia tu tajiri mwenzangu au mimi nitamwangalia tu msomi mwenzangu. Hapana. Mungu alitaka kila mmoja afanye ukarimu, kujali maskini, wanyonge, wenye shida mbalimbali. Nasoma huko Kutoka 22 mstari wa 25 mpaka 27 na Kutoka 16. Nasoma huko. Yaani soma Kutoka 22 yote na Kutoka 16 yote. Soma pale Mungu anapo waangalia wana wa Israeli walipokuwa wakinung'unika, wameacha masufuria ya nyama kule Misri, na wanamlalamikia Musa na Haruni ya kwamba wametutoa katika nchi iliyo njema, kule tulikuwa tukila na kushiba, lakini sasa umetuleta jangwani, hatuna chochote. Lakini Mungu anafanya kuwaletea mana kutoka mbinguni na anawapa masharti pale ya kwamba usichukue kitu mpaka ukalimbikiza huko ndani, chukua tu kwa ajili ya nini? Ya leo. Sharing. Kwa hiyo haikujalisha wewe ukichukua vingi na mwenzio kidogo, uliyechukua vingi vitaoza. We have to share. Lakini pia mwanadamu alipewa sheria mbalimbali zikiwemo za utoaji. Hapo ni wakili wa hali ya juu kwamba nimepewa sheria lakini ni pamoja na zile za utoaji. Hebu twende katika chap chap, twende kwenye Walawi 27 na mwingine asome ile Methali 3 imeandikwa pale kwenye nani, kwenye sanduku. Mwenyekiti wangu, naweza ukasoma hiyo Walawi 27. Biblia inasemaje? Na mtu Mfano walishaisha ni mji huu. Wapo? Mbona bado? 27 mstari wa 30 mpaka 33. Na siku nyingine tumalizie microphone tulizoziacha za zamani.
Neno la Mungu linasema, tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
Ndio. Ndio.
Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Tena zaka yote ya ng'ombe au kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Ataangalia kwamba ni mwema au kwamba ni mbaya, wala hatambadili. Na kama akimbadili na yoyote, ndipo wote wawili
Nimefika kule nikakumbuka sasa kazi. Kazi zimekata.
33.
Kumbe Elia anampigia Elia.
Hataangalia kwamba ni mwema au kwamba ni mbaya, wala hatambadili.
Anataka wimbo.
Na mimi kanipigia.
Na kama akimbadili na yoyote, ndipo wote wawili, huyo na huyo
Basi tutaanzia hapo.
Nataka wimbo.
Wimbo.
waliobadiliwa watakuwa ni watakatifu, hatakombolewa.
Vitabu wata
Bwana Yesu asifiwe. Tulipewa sheria, walipewa sheria mbalimbali zikiwemo za nini? Za utoaji. Lakini pia sanduku letu pale limeandika Methali 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Nadhani kila mmoja atasoma pale. Inasemaje hilo sanduku? Mheshimu Bwana kwa mali yako. Hiyo ni amri. Tumheshimu Bwana kwa sababu mali yote ni ya nani? Yake. Lakini jambo jingine katika Agano la Kale, watu walipaswa kuonyesha uaminifu na utii kwa Mungu katika uwakili wao. Tii na uaminifu. Bila uaminifu, mahusiano yalikatika kwa uasi na dhambi, na adhabu ilitolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bila uaminifu katika Agano la Kale, adhabu ilitolewa. Tumeiona katika Mwanzo 3:17 mpaka 19. Adamu na Hawa walikosa uaminifu, walikosa utii, wakaasi na wakapewa adhabu.
Nisome sasa hivi.
Lakini pia tuna mifano mbalimbali, nitataja tu. Kuna Enoko
Nenda kujitambua.
alitwaliwa bila kuzikwa. Tasoma Mwanzo 5:21, 24. Lakini pia Nuhu, Mwanzo 6:22 mpaka Mwanzo 7 mstari wa kwanza, alitii na kumwamini Mungu.
Chukua
Kujitambua.
Lakini tunaye Ibrahimu, Mwanzo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na Mwanzo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 2, aliishi kwa imani na kushikilia ahadi.
Pointi ya kuwa
White.
tangaza namba ndogo
Aliishi kwa imani na kushikilia ahadi ya Bwana.
Sema
kwa ukuta.
Lakini pia tunaye Yusufu, Mwanzo 39 mstari wa 7 mpaka 12.
Walijua.
Huyu mtu
nifanyaje?
Walijua.
hakumwasi Mungu kwa kutenda dhambi, hakumwasi Mungu.
Kwa
Lakini pia tunao akina Meshach, Shadrach na Abednego. Ukisoma Danieli 3 mstari wa 13 mpaka 19, walikataa kusujudu sanamu, walikataa.
Walijua.
Hiyo ni mifano michache katika Agano la Kale. Watu hao waliishi kwa utiifu na kwa uaminifu.
Swash. Walitambua
Je, Kizota tunaishi kwa namna gani maisha yetu?
kwa kila
waitambua.
kuwa
Je, ni waaminifu? Wakili wetu ni waaminifu na wa utii?
walichoaminiwa
Hebu tafakari katika utumishi wako, Umekuwa mwaminifu?
wala
Umekuwa na utii
Slash kupewa kilikuwa kitu cha mwenye mali.
mpaka kule kwenye madarasa kule? Nadhani Ima umepeleka sauti kule. Je, ni waaminifu
Walijua nafasi zao,
Mwenye mali
walijua nafasi zao.
katika huduma zako? Unawabariki watu au wakiingia ofisini waambia subiri kwanza?
Huku imeanguka kujitambua nafasi zao.
Sasa tutamaliza kwa kuangalia sifa
Inayofuata namba 3.
za wakili katika Agano la Kale. Tuangalie sifa chache ndipo tumalize. Wakili katika Agano la Kale,
nasemaje?
Uasi, uasi, kukosa uaminifu
ukimwangalia mtu anaitwa Yusufu katika Mwanzo 39, utaangalia mstari wa 4 na kuendelea.
na kuuasi kukosa uaminifu. Mwanzo 3
Mtumishi huyu anatufundisha utii na uaminifu.
Mwanzo 3
Kwa hiyo wakili ilikuwa ni nafasi yenye majukumu makubwa,
mstari wa kwanza hadi wa saba,
na walichaguliwa kwa uwezo wao, walipokea heshima na kuaminiwa na mwenye mali kwa kazi njema walioifanya.
mstari wa 4 hadi wa 7.
Nafasi ya uwakili katika Agano la Kale ilikuwa ni nafasi yenye majukumu makubwa.
Wakili anapochukua mali, wakili anapochukua mali, anachukua mali,
Kimwangalia Yusufu, jukumu alilopewa katika nyumba ya Potifa,
anapochukua mali aliyokabidhiwa
taona mambo makubwa yaliyofanyika pale yalikuwa ni ya uaminifu mkubwa, utii, mpaka akapokea heshima.
slash aliyoaminiwa
Mungu alimheshimu, akapokea uaminifu, kuaminiwa na wenye mali.
kutunzwa na mwenye mali, kutunzwa na mwenye mali
Hata yule Potifa akamwachia mji, fanya unachotakiwa kufanya katika mji, mpaka yule mama akamwonea wivu.
hapo akaifanya kwa matumizi yake.
Je, ungekuwa wewe ungefanyaje kwa nafasi ya Yusufu?
Kilisababisha mahusiano binafsi, kilisababisha
Lakini sifa nyingine, walijitambua,
mahusiano,
walijua na walitambua kuwa kwa kile walichoaminiwa kufanya au kupewa kilikuwa ni cha mwenye mali.
kitu kilisababisha mahusiano, kilisababisha
Walijua ile nafasi yao, walijitambua, walijiamini.
ilisababisha mahusiano
Wakili wa Mungu natakiwa kujiamini, kujitambua
kilisababisha umeandika
kwamba nimekabidhiwa hii mali ni ya Bwana wangu.
kilisababisha mahusiano ya imani,
Nimekabidhiwa. Walijitambua.
mahusiano
ya imani
Tamwangalia huyo huyo Yusufu,
slash
alijitambua. Sasa sisi saa nyingine tunaenda hata bila kujitambua.
na kuwa
Umepewa majukumu na Bwana hapa, kuwabariki wenzako, wabariki, kujitambua.
watu
Mara ngapi umemkosea Mungu na ukaacha tu, hata toba ukaacha.
imani
Acha. Umekosea kabisa, unajua, lakini unaacha kutubu.
kuvunjika
Mara ngapi tumemkosea Bwana? Hebu fikiria uwakili wako.
slash
Basi tuache hizo siku nyingine, mimi naichukua tu siku ya Jumapili,
ikuze.
alafu uangalie uwakili wako siku ya Jumapili tu. Hizo Jumatatu mpaka Jumamosi na kuachia wewe, lakini leo sote tuichambue ile Jumapili yetu. Tunamtukuzaje Mungu? Kwanza ukiangalia tu, ukikaa hapo ukiangalia watu wanapoingia kule ndani ya geti lile, wengine they are just going. Si tunakwenda tu, wanaenda tu. Tunapokaa kwenye ibada, unavyoketi hapo kwenye ibada, waki wako koje? Umekaa tu. Saa nyingine nilienda mahali nikampiki mtu mmoja, hebu ombea matoleo.
Mpendwa,
Ili
makanisani kuna watu hawajui kuomba
au kuingia sasa, kuingia
kabisa. You can make a search here. Fanya search.
dosari na wakili
Walijitambua. Jambo jingine
piga dosari.
Mawakili
katika Agano la Kale, wakili anapochukua mali aliyokabidhiwa au aliyoaminiwa kutunza na mwenye mali, halafu akaifanya kwa matumizi yake binafsi, kilisababisha mahusiano hayo kufanyaje?
huondolewa, mawakili huondolewa, alafu
Kukatika.
kutawaliwa.
Umepewa mali na mwenye mali kuitunza, kuitumia, halafu ukaifanya kwa ajili ya ubinafsi wako, mahusiano hayo yanakatika.
Mwanzo 3 23 23.
Mstari wa 23.
Mwenye mali anakutumbua kabisa.
Alafu Adamu,
Mtumishi wa Mungu siku moja hapa akatuambia kutumbua hakukuanza kwa JPM, JPJ.
JPM.
Hakukuanzia hapo.
baada ya Adamu na Eva kuasi,
Walitumbuliwa toka Agano la Kale. Kwa hiyo mahusiano yalikatika kwa sababu umemisuse.
Adamu na Eva kuasi, alafu huku ndo
Kwa hiyo uasi na kukosa uaminifu, uasi.
mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa leo nitaishia kwenye sifa hizo tatu. Ya kwanza, sifa ya kwanza ni utii.
Je, sisi ni mawakili wa namna?
Sifa ya pili ni kujitambua, kujiamini.
Je,
Na jambo la tatu, walikuwa hawana uasi. Waliambiwa ukiasi tu unatumbuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni Agano la Kale, lakini naomba kila mmoja ajitafakari.
Unajua moja namba 2, nyingine namba
Angalia Adam, utumbuliwaji wake katika Mwanzo 3:23. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alifanyaje? Alitwaliwa. Kwa hiyo Mungu wetu anatutaka sisi tuwe waaminifu na watiifu. Je, sisi ni mawakili wa namna gani au aina gani? Tunahitaji kujitathmini. Je, tunakubali majukumu ambayo tumepewa kufanya au kutenda kwa niaba ya mwenye mali ambaye ni Mungu, na tukafanya hivyo kwa utukufu wake? Tunaweza? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uwakili katika Agano la Kale. Tumejifunza machache, nilipiki tu kiasi kidogo ili yatusaidie sisi kujitafakari. Kwa kweli tumeumbwa na Mungu na Mungu akatupa majukumu mazito,
japokuwa yeye kwenye kujitambua ila pointi namba 2 na namba 3.
akatupa wajibu wa kufanya. Na mambo mazuri haya ambayo tumejifunza kwa mwanadamu ni mazuri, ya kwamba tumepokea baraka kwa Mungu, ametubariki, ametuambia tuzae na kujaza nchi.
Nilikuwa na
Lakini yawezekana kuna mtu ana shida hiyo azae, hadi inafikia mtu anaweza akamlaani Mungu, mbona mimi nina muda, mbona. Hiyo ndio prayer point yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio prayer point yako. Mungu, wewe uliagiza kabisa na ukasema tuzae na kujaza nchi, mimi sijafanya hivyo.
Mungu naomba, mwambie Yesu tena kwa unyenyekevu, kuiendeleza nchi kwa utukufu wa Bwana, kubariki wengine, kuwagawia wahitaji.
Hiyo kujitambua, yeye ameweka mbele, inaonekana ni kama kuendeleza
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu na anataka kweli tuimarike katika uwakili wetu. Nataka tuimarishe mahusiano yetu na Mungu, tuimarishe mahusiano na Mungu nyakati hizi ngumu na nzito. Bila kuwa na mahusiano na Mungu mambo ni mabaya. Saa nyingine nilikuwa nafikiria jinsi gani mtu alianza vizuri sana katika wokovu, halafu baadaye unaona anapunguza kazi, anapunguza kazi, anapunguza kazi ya kuhusiana na Mungu, anapunguza kazi, anarudi nyuma. Sasa mimi nilikuwa natafakari, why? Why? Tunapunguza kazi ya kumwabudu Mungu. Why? Why? Na ni siku za mwisho hizi, wewe unajua kabisa. Kwa hiyo Mungu atusaidie kuongeza kasi ya kumpenda Mungu, kumtumikia. Uwakili wetu uwe na nguvu katika maisha yetu, ili usije ukaachwa ukatumbuliwa njiani. Kuna mahala pengine neno la Mungu linasema wewe uliyeionja neema ya Bwana, ukimwacha kutubu ni kazi. Unapomwacha Bwana na unaijua ile kweli, hata kutubu sasa kurejea kwake inakuwa ngumu. Mungu atusaidie kila mmoja wakati huu tunapoendelea na umri kuendelea, Mungu atupe neema ya kumtumikia. Vijana, ni wakati wenu wa kumbariki Mungu, wakati wenu wa kuwabariki wengine. Wabarikini hawa wazee. Don't just pass a day as if you are not on the way to heaven. Usikubali siku ikapita tu kana kwamba wewe ni wa hapa hapa. Ninaomba ujue ya kwamba tu wasafiri, tunaenda kule ambako Mungu ametuandalia makao ya milele. Iwepo siku utafakari, siku yako itakwenda itaishije, itaishaje hiyo siku? Tafakari. Hawa watu waliishi, akina Yusufu alikataa kabisa kumkosea Mungu wake kwa kutenda dhambi. Yaani sisi tunazo karama lakini we don't use them. We don't use them. Tuna vipawa lakini hatuvitumii. Tuna maguvu lakini hatuyatumii kanisani. Jamani, ni wakati wa kuchangamka. Tumeona hapa Mungu anatoa hukumu. Don't think kwamba hizi hukumu ziliishia tu kule kwenye Agano la Kale, zipo mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nilisema wanawake, mimi ndugu zangu, ninaomba tukusanyike hapa Jumamosi at the lunch time saa 6. Tugaregare mbele za Bwana, tugaregare hapo. Wanawake wana machozi makubwa mengi. Saa nyingine unasikia kitu tu ndio unaanza kulia, lakini mbele za Bwana macho makavu kavu. Lakini ukisikia paka wako au kuku amekufa, mama mama, sasa nitamtoa wapi huyu kuku? Ameniacha. Glory to God. Kizota mpo, tumlilieni Bwana. Tumekuwa na siku Hapa tulikuwa tunagaragara tu hapa, lakini kiangalia watu wako wapi jamani, tumwambie Bwana kwa habari ya maisha yetu. It was so powerful. Na hii ibada hii ndio matokeo ya ile. This is the result of that prayer. Pray. 4 days we were praying this church. Very powerful. Lakini tusipoomba mema ibada hapa tunakuja tu, wengine wanazungumza zungumza tu, hakuna upako, unatoka tupu.
Watu wanafanya.
Kwa sababu gani? Hatujibwagi mbele za Bwana, hatujitoi. Mwenyekiti, muda wangu umeisha, lakini nilitaka kuomba na wasichana wote wa umri wa miaka 7 mpaka 20. Naomba dakika 5 tu kama wapo waje hapa. Wasichana wote umri wa miaka 7 mpaka 20. Naomba mwenyekiti dakika 2 tu. Na yule aliyetaka kuokoka njoo, ndio wakati wako. Naongea na wanaume tupu hapa au wazee wote?
Wengine wameshaenda.
Jesus, Jesus. Mtumishi wa Mungu simameni, waleteni hao. Zabuloni, mwinjilisti, Mama Pemba, Mama Nyamuru, bring them.
Hatujamalizia peji moja.
Wasichana wote miaka 7 mpaka 20.
Ile
Please gather here.
Kompyuta ni nzima tu, sijui tena ni restart.
Huyu mjomba wangu na mimi tena sijasikia na sauti yake, na mimi naipenda hiyo sauti ya mjomba wangu. Sasa sijui leo yupo kweli? Bado wako hasa kona ile pale, sijaona mkiamka kwenye ile kona ile.
Hiyo kona hawataki.
Hasa hiyo ndio shida, msaada ukitokea watu hawataki.
Hapo sasa waambie.
Tukisambaa hapo unasikia simu krrr, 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 krrr. Mzee fulani naomba, lakini birika likitibuliwa, kawimbo kidogo jamani,
Naanza kwenye mambo haya John ndio unamuua sasa.
Humu hamna kadi.
shiriki huo wimbo. Kama una kitu hapo weka vizuri, weka vizuri vitu vyako, weka vizuri, alafu peane nafasi.
Sema Yahweh, Yahweh,
Wote tusimame.
Ukazikopi basi humo alafu na mimi nikazikopi humo.
Yahweh,
Sasa inagoma aise.
Labda hiyo hapo ukirudisha chini unaendelea na kazi zingine.
Sasa utairudishaje?
Oh yes. Hallelujah.
Unaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Roda upo? Roda. Roda njoo hapa mbele. Hallelujah. Hallelujah. Kuna wakati Mkristo anatakiwa akomae.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu binti atakuwa anafanya huduma ya maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unafanya huduma ya maombezi. Nyosha mikono yako tukuombee. Huyu hapa, huyu Roda, mtazame huku. Tazama huku. Usiogope. Bwana Mungu anasema nitakuwa pamoja nawe kukusaidia, kukuongoza na nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kuanzia leo pokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Namba ngapi?
Nyosha mikono yako juu.
42.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, Mungu wa upendo, Mungu mwenye nguvu, huyu binti Roda ninaomba mpake mafuta ya utumishi katika jina la Yesu. Mikono yake utaweka mikono yako Bwana, mikono yake utaweka nguvu ya Roho Mtakatifu.
Unaweza ukatoka tuchukue matokeo mawili matatu kwenye
Ataenda kuweka mikono yake juu ya wagonjwa nao watapata afya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema amen. Okay. Utaombea watu, usiende, utaombea watu.
Nimechukua hii.
Hiyo imetoka.
Haleluya, haleluya.
Ila huko haitaonekana hii. Namkata hii.
Mnaogopa? Mnaogopa eh? Watumishi wa Mungu, naomba kutoka kule tuwekee mikono haraka haraka, muda wetu umeenda haraka haraka. Naomba kila mtu ataanza wa kwanza, wa pili, tujipange hivyo hivyo, wengine waanzie huko. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu, Mungu unayeweza yote, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hukumu katika jina la Yesu, nguvu yako, nguvu ya rehema yako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, nguvu yako, nguvu ya Roho Mtakatifu ipite, pita, pita na uwezo na mamlaka, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nguvu yako Bwana, nguvu ya Yesu Kristo, nguvu yako Yesu, nguvu ya damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nguvu yako Mungu ipite, pita, pita Roho Mtakatifu, pita Bwana Yesu, ukaponye na kuokoa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu yako ipite, pita, pita, pita Roho Mtakatifu, pita, pita kwa uwezo na mamlaka, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nguvu yako, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yaani wakitoka hapa kabla hawajapanda daladala, kila kitu tayari.
Neema yako Bwana ikapite, pita, pita na mamlaka, pita, pita, pita Roho Mtakatifu, pita ukisafisha kila roho chafu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya damu ya Yesu, toka, toka pepo, pepo, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, pita, pita, pita in the mighty name of Jesus. You are the Lord, you are the mighty God. You are the mighty God, you are mighty God. Come out, devil. Come out, come out. In the mighty Naomba uketi na nyie vijana mrudi kule mkaketi, tumuongoze sala ya toba huyu binti. Mungu amemleta ili aje amwokoe, nayo ndio ilikuwa hitaji lake kubwa katika maisha yake. Naomba umpe microphone yako arudie haya maneno. E Mungu, rudia haya maneno.
Ee Mungu, ee Mungu, unirehemu
E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema
sawasawa na fadhili zako,
Jina
zako,
kiasi cha wingi wa rehema
lake kasema ngoja kwanza atajitambulisha
uyafute makosa yangu,
uyafute makosa yangu,
mwishoni. Yeye anafahamu jina la mwisho ni Ikombo.
unioshe kabisa na uovu wangu,
unioshe kabisa na uovu wangu,
unitakase dhambi zangu,
Ikombo.
unitakase dhambi zangu,
Ikombo.
maana nimejua mimi makosa yangu
maana nimejua mimi makosa yangu
na dhambi yangu i mbele yangu daima.
na dhambi yangu mbele yangu.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako,
Nimekutenda dhambi wewe peke
na kufanya maovu mbele za macho yako,
na kutenda dhambi mbele za macho,
na kufanya maovu mbele ya macho yako.
na kufanya maovu mbele ya macho yako.
Wewe ujulikane kuwa
Wewe ujulikane kuwa
una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu.
una haki unenapo, una haki utoapo hukumu.
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu,
Tazama, mimi nimeumbwa kwa haraka wa
mama yangu alinichukua mimba hatiani.
mama yangu alichukua mimba yake.
Tazama, wapendezwa na kweli iliyomo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri.
Tazama kupendeza na iliyomo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi.
Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi; unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Mtumishi wa Mungu, naomba muombee.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako ninapomweka Roda mikononi mwako, ukaendelee Mungu kuwa pamoja na yeye.
Yes.
Ameona ya kwamba sasa ni wakati wa kurudi kwako, kwa sababu ameona alikokuwa anateseka na kunyanyasika kwa shetani. Sasa ameamua kumwacha, ameamua kufuata wewe. Roho wako Mtakatifu aendelee kumwatamia, uendelee kumfundisha maneno yako, aendelee kukaa katikati ya neno lako Mungu. Endelea Mungu kumuuisha nafsi yake, kila anapoona jaribu linakuja mbele zake, yeye akuite, maana wewe upo na unaweza kujibu. Mungu wetu wa mbinguni, ninaamini kabisa Roho wako Mtakatifu ameshapokea na malaika mbinguni wamefurahi, kwa sababu mmoja wapo anapookoka Roho wako Mtakatifu anafurahi. Yeye Yesu Mungu aketie mahali pa juu, tunakuinulia sifa na utukufu, kwa maana leo umetupa zawadi ya mtoto huyu kwamba aanze kukutumikia katika maisha mapya ya kukutafuta wewe katikati ya maisha yake. Ninamwombea katika jina la Yesu aliye Mwokozi wa maisha yote. Amen. Wote tushangilie.
Amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Basi Juli Kitundu, chukua particulars zake, huyo ni mwanafunzi. Na niombe Mama Israeli na katibu wa kanisa niwape jukumu la kugawa hizi karatasi kwa ajili ya maombezi. Mwisho kabisa, kabla hatujatawanyika, tutafanya maombi kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ambayo watoto wa Mungu watayaandika. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, Mzee Mapesa na wazee wote wa kanisa, tutakusanyika mahali hapa kuweka mahitaji haya mbele za Bwana, na tutaendelea hiyo, hizi zitakuwa kwa mchungaji, na Jumamosi tutafanya final prayer kwa mahitaji hayo. Kwa hiyo gaweni karatasi, utanyosha mkono. Chama. Asante sana mwenyekiti, Mungu akubariki.
Asante Praise. Asante sana Praise. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.